Leo vichwa vya habari katika magazeti vinasema nini? Na tukitazama kwa uzuri kabisa hapa tayari nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini nikwambie hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV tarehe 5 Januari 2023. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika habari kubwa, kicheko Mbowe kurudi kundini, wapinzani wasema ataongeza nguvu, Rais Samia amiminiwa pongezi, ukurasa wa 2 na 3. Udanganyifu matusi vya tawala matokeo kidato cha pili la 4, watuhumiwa 11 kunyongwa hadi kufa kwa mauaji, ukurasa wa 4 ndani ya gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Mafuta ya shuka da kaskazini kusini ya panda, ukurasa wa 3, Nipashe limeandika. Mwananchi limeandika ruksa mikutano ya hadhara kivumbi majimboni, wapinzani waeleza mikakati yao, CCM ikijipanga kujibu mapigo, wachambuzi watofautiana juu ya matokeo ya uamuzi huo. Walifutiwa matokeo darasa la 7 wapiga mwingi, limeandika hivyo. Kukosa walimu kwa shusha ufaulu, sababu za mabadiliko ya Samia kugusa Ikulu usalama, limeandika gazeti la Mwananchi. Usafiri wa anga kuifungua Pemba, korosho kuingiza Tanzania katika soko la Ulaya. Bei ya diesel ya paa Taboa wajadili ongezeko la nauli, ukurasa wa 4. Gazeti jingine ambalo liko nalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika uamuzi wa Samia, vyama vya siasa vyatoa tamko, ukurasa wa 2 taarifa hii. Aweso akabidhiwa majina ya mawaziri waharibifu vyanzo vya maji, ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi aanza kuifungua Pemba kiuchumi. 2095 waliorudia la 7 wafaulu, ufaulu wa shuka la 4 kidato cha pili, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili kwa uzuri kabisa siku ya leo. Na haya magazeti mbalimbali kama ambavyo naendelea kuyatazama kwa uzuri kabisa. Nigeukie gazeti jingine ambayo niko nalo sasa kutazama kile kilichoandikwa nalo gazeti la Uhuru kwa Daima limeandika mikutano ya hadhara, vyama vya siasa nchini vyamkubali Rais Samia, vyaahidi kufanya siasa za kistaarabu zenye tija na kufuata sheria. PIA pia vyasisitiza kutunza amani ya nchi kama alivyoelekeza mkuu wa nchi, ukurasa wa 2. Rais Mwinyi aanza kuifungua Pemba. Papa Benedict wa 16 kuzikwa leo, ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili. Jumuiya za CCM nazo zampongeza NECTA yashusha rungu kidato cha pili walioandika lugha chafu, ukurasa wa 6. Uhuru ukweli daima. Majira limeandika udanganyifu mitihani ya taifa waota sugu. Baraza vyama vya siasa lampa tano Samia, ukurasa wa 4. Rais Samia apongezwa kwa kuunganisha nchi. Wachimbaji watakiwa kuzingatia sheria, ukurasa wa 3. Gazeti la Majira limeandika Samia isuka Ikulu TISS, ukurasa wa 4. 9 wao katika mlipuko miwili ya magari Somalia, ukurasa wa 19. Serikali kufanya kongamano la kodi, ukurasa wa 4. Gazeti la Majira, gazeti huru la siku ndilo ambalo limeandika. Gazeti jingine ambalo niko nalo, gazeti la Machinga limeandika Lowassa mkosha waziri Aweso. Rais Mwinyi ashuhudia utiaji saini makubaliano ujenzi uwanja wa ndege Pemba. Wamachinga kupitia mikutano ya wafanyabiashara wadogo wadogo wanufaika. Upinzani waahidi siasa safi. Waziri Biteko wataka wenye migodi kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, limeandika gazeti la Wamachinga. Gazeti la Mwanahabari limeandika wapinzani wampa tano Rais Samia, viongozi wa vyama vya siasa watoka hadharani kumpongeza Rais Samia, waahidi kufuata kanuni, sheria na miongozo iliyowekwa na serikali. Heche, maamuzi magumu ya rais ni mwanzo mzuri, tunataka mabadiliko nchini. Serikali yasubiri kusajiliwa taarifa nyaraka kesi ya Chonji na wenzake. Vita ya Ubungo, Kitila amkaribisha Boniface Jacob jimboni. Gazeti la Mwanahabari ndivyo ambavyo limeandika. Nigeukie gazeti jingine ambalo niko nalo kwa uzuri kabisa, nalo gazeti la Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Kwenye upande wa michezo, habari kubwa lenyewe limeandika Yanga aifanyia umafia Simba, filamu nzima ipo hivi, Aucho fresh yaiua KMKM jioni. Lakini limeandika pia Brazil yaanza mkwara, ataka mastaa wote kambini, yajipa siku 10 tu. Feitoto sasa aiangukia TFF. Dili la Mudathir ndivyo ambavyo inaonekana hapa, lakini mmesikia Man U wana jambo lao, limeandika hivyo. Azam FC yashusha kipa mpya, limeandika hivyo gazeti hili kwa uzuri kabisa. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kama ambavyo limeandika katika upande wa michezo.
Na hivi ni vichwa vya habari katika magazeti mbalimbali kama ambavyo vimeweza kuandikwa siku ya leo. Asante kwa kufuatilia Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV. Panapo majaliwa tukutane tena kesho kuja kutazama itakayokuwa imeandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Ulikuwa nami, mimi ni Emmanuel Charles. Kumbuka kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare.